Ni msimu ambao wakulima katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wangefurahi kwani wamepata mavuno tele kutoka mashambani mwao. Mavuno yanayodhihirika hapa uwanjani ambako kila mkulima ameanika ngano zake tayari kwa mauzo pindi zinapokauka, wakitarajia kuwa watafaidika pakubwa na kuvuna matunda ya jasho lao. Lakini hali sivyo ilivyo katika eneo hili. Wakulima hao wanalalama kukosa soko linalostahili ili kuuza nafaka hizo, wakidai kuwa kampuni chache za nafaka zilizoko karibu zimepanga kwa dhulumu, kwani wananunua nafaka kwa bei duni mno na kuwakosesha faida wanayotarajia wakati wanapopata mavuno kama haya.
Ikifika mahali ya kuvuna mahindi, bei inaenda chini mpaka wakulima sasa hata wanashindwa watalima nini, mahindi ama ngano, kwa sababu hata ukilima ngano bei inaenda chini. Wakati ya kuvuna inaenda chini, mbolea inaenda juu.
Wakulima wanaeleza kuwa hasara waliopata wakati huu ni zaidi ya nyakati nyinginezo za nyuma, kwani wamegharamika katika kununua mbolea na dawa za kuzuia wadudu.
We are farmers, and at the end of it all, we need this money to educate our children. This is where we get our daily upkeep, and we are really suffering.
Wakulima sasa wametaka serikali kuwasaidia katika kuweka bei wastani ili wasiingie hasara na kushinikiza bodi ya nafaka kuanza kununua nafaka zao.
Cereal hawajafungua na pia CPC imefungwa, so wakulima wako na shida ya mahali ambapo wanauza mazao yao, na isitoshe tunaona wakulima wanasumbuliwa, wanaambiwa waende wakaushe mahindi, ndio wanakuja kukausha hapa huku chini, na tunaona kwamba serikali ingesaidia wakulima kwa kupatia wa drying facilities ili wasilete chakula wanaweka chini kama venye tunaona saa hii.
Hata hivyo, bodi hiyo imesema kuwa tayari imefungua maghala yake baada ya serikali kutoa shilingi milioni 500 kwa ununuzi wa mahindi. Kwa sasa gunia moja la ngano linanunuliwa kwa kati ya shilingi 2800 hadi shilingi 2900, lakini ni bei inayobadilika mara kwa mara na kumtatiza mkulima ambaye huenda zao lake likakosa faida. Wengi wakijiuliza mbona NCPB ikafunga maghala yake wakati wanapowahitaji zaidi. Agnes Penda, KTN Leo.